Mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV ambaye ni mtazamaji, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze na kuyaweka peupe vile mambo yalivyo kisiasa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi? Ukiwa katika taifa letu la Kenya, nifahamishe ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru. Tufahamishe ni taifa lipi ambalo lile unalotazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani. Na wakati nimekuwa nikipitia naona Wakenya ndio wametangulia, nasema asante, asante, barikiwa, wakifuatwa na taifa lile la Marekani, kisha baadaye Tanzania na mataifa mengine kutoka Gulf countries. Asanteni sana wapenzi watazamaji, nashukuru. Sasa Kenya imetetemeshwa tena baada ya kombora kali kurushwa katika ikulu ya Rais William Ruto. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kombora hili ni la aina gani, nani amelirusha katika makao ya rais. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Unapoendelea kutazama hii kanda, niko na ombi moja. Tukabidhi like. Kuna alama hapa chini ya kidole, naomba tu kaweze kubonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, maybe umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufa hapa chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama, ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber na ulibonyeza kitambo sana. Nashukuru kwa kuzidi kutupiga jeki na zidi kubarikiwa. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha wewe ni mgeni, hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote. Wakati tunaweka kanda mpya utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Swali tunajiuliza la kwanza, kombora hili ni la aina gani? Kombora hili ni la kisiasa ambalo limerushwa katika ikulu ya Rais William Ruto. Swali lingine ambalo tunajiuliza, nani amerusha kombora hili? Si mwingine ila tu aliyekuwa gavana ama aliyekuwa seneta katika kaunti ya Kakamega, aliyekuwa seneta katika kaunti ya Kakamega, Cleophas Malala, na alikuwa katibu mkuu wa chama cha UDA. Ni kipi hiki ambacho anazungumza? Tusikize.
Tunasema huyu Ruto ile mali yote amepora, ameuza zile kampani zote za serikali, hata Bomas of Kenya, viwanda zote za sukari ameuzia Wahindi aende one term. Yeye amepora pesa ya Kenya. Nataka kuambia Wakenya kwamba mwaka huu tena ameongeza ushuru kwa finance bill. Sisi kama chama cha DCP tumeweka wataalamu chini, tunaenda kuambia Wakenya zile ushuru zote ameficha pale kwa finance bill. Wameweka paka ushuru ati mtoto akizaliwa anaanza kulipiwa ushuru kama amezaliwa pale.
Hiyo sauti ni ya Cleophas Malala. Alikuwa mwana UDA, akawa katibu mkuu wa chama cha UDA, kisha baadaye akaondolewa, akaungana na yule ambaye aliondolewa pia katika serikali, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Wakaunda chama cha DCP ambacho party leader ni Rigathi Gachagua, deputy party leader ni Cleophas Malala. Wakaungana baada ya kutoka kwa serikali. Umesikiza vile anadai, kwa sababu sina wakati. Umesikiza, hakuna nia ya kurudia tena. Now, I want to put this into perspective to understand the meaning behind Cleophas Malala's sentiments politically. Sababu ni zipi ambazo zinachangia Cleophas Malala kutumia matamshi ya aina hiyo kwa Rais William Ruto? Point number 1. Kulipiza kisasi kisiasa. Ikumbuka kwamba Cleophas Malala alikuwa katibu mkuu katika chama kinachoongoza cha Rais William Ruto. Na sasa walipoungana na Rigathi Gachagua, na haya alikuwa mwana UDA, Wameungana pamoja, sasa wanataka kuhakikisha kwamba wamelipiza kisasi kisiasa baada ya wao kuondolewa. Waswahili walisema ya kwamba muonja asali haonji mara moja. Kwa hivyo anaelewa utamu uliokuwa katika uongozi. Anaelewa ni yapi waliokuwa wanapitia kama viongozi. Sasa baada ya kufurushwa kutoka chama kile, sasa wanatumia DCP kuhakikisha ya kwamba wanamuondoa Rais William Ruto kisheria katika uchaguzi ujao, ili naye wamsaliti kisiasa pasipo muunga mkono vile walimuunga mkono katika uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2022, ili naye aondoke mamlakani vile wao waliweza kuondolewa mamlakani kwa viti zile za kisiasa walikuwa wanashikilia. Ndio maana tumesikia Rigathi Gachagua akiapa ya kwamba watajaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba Ruto is a one term president. Kwa hivyo wanataka kulipiza kisasi kisiasa. Tusikize Rigathi Gachagua.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Umesikiza point number 2, sababu ni gani tena ya Cleophas Malala kutumia matamshi ya aina hiyo kwa ikulu ya Rais William Ruto, madai ambayo ameyatumia. Number 2, to make Rigathi Gachagua a strong opposition leader in Kenya. Tulikuwa na Raila Odinga katika mrengo huu mwingine wa upinzani. Mengi yalikuwa yakifikishwa kwa Wakenya kupitia Raila Odinga. Baada ya Raila Odinga kutia sahihi ya makubaliano na Rais William Ruto kisiasa, Raila Odinga akavuka mpaka akaingia kwa serikali. Sasa yule ambaye anasikizwa kwa yale ambayo anazungumza ni Rigathi Gachagua, kwa kusema hili na hili, lile na lile, to keep the government on toes. Kwa hivyo wanapoendelea kufichua siri na kuzungumza yale ambayo wanaendelea kuyazungumza, ni kuhakikisha ya kwamba wamepata uungwaji mkono zaidi katika mrengo wa upinzani. Ndio maana haya yote yanaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo Gachagua siasa zake zinaendelea kuwa elevated, zinaendelea kunoga zaidi vile aling'olewa mamlakani, akaanzisha mchakato wa kuyasema mabaya kuhusu serikali aliyokuwa anayoihudumia baada ya kung'olewa. Kwa hivyo wanataka kuhakikisha kwamba ikifika 2027 wanachukua uongozi wakiungana na Dr. Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua na hata Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo let's wait and see. Haya yote yanaendelea kusemwa ni kwa sababu ya siasa ambazo zinaendelea humu nchini kuhakikisha kwamba yule ambaye wanasema one term, sijui no term and whatever, wametimiza kulingana na hao. Sina lingine la kuongeza, lakini naomba kuuliza swali. Je, mrengo wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua utashinda katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, mrengo wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua utashinda katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapa chini ambacho kimeandikwa subscribe hadi uandikiwe subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, ili wakati tunaweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, nashukuru. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.